Wapendwa zangu, ni furaha kiasi gani kuwa pamoja nawe jioni ya leo.
What a joy, what a pleasure. I pray that by God's grace you've had a good day and that you are happy to join us as we continue our series, More Than Conquerors.
Ninaamini ya kwamba umekuwa na siku nzuri na una furaha na umefurahi kujiunga nasi tunapoendelea na mfululizo huu zaidi ya washindi.
Yes, friends, with Jesus, you can be more than conquerors.
Tukiwa na Yesu twaweza kuwa zaidi ya washindi.
And this is what we will discover.
Na hiki ndicho ambacho tutakigundua katika jioni ya leo.
Before we move on, let us pray.
Kabla hatujaendelea, hebu tuombe.
Father God, once again, we invite your presence,
Baba yetu, tunakusihi, tunakualika tena katika saa hii.
praying that your Spirit will be with us in this special as we open your word.
Twaomba uwe pamoja nasi, Roho yako Mtakatifu aweze kuwa nasi wakati tunafungua neno hili, katika jina lake Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. I think it would be an understatement if I say that our world is in a crisis.
Nafikiri itakuwa nimehafifisha lugha ikiwa nitasema ya kwamba dunia yetu iko katika mgogoro.
I believe that the word storm
Naamini ya kwamba neno dhoruba laweza kuwa neno zuri zaidi kueleza hali ya dunia yetu ilivyo leo.
more appropriate describe our present situation. As we all know, strong winds have been blowing over our planet.
Kama tunavyojua, mawimbi makubwa yamekuwa yakizunguka katika dunia hii.
The wildfires in California and Australia, the swamps of
Moto kichaa umekumba California na Australia na sehemu ya Marekani.
unrest in the United States of America, the military tension between North and South Korea, and of course, COVID are all that we are experiencing.
Kumekuwa na hali isiyo nzuri hamkani za kivita kati ya Korea Kaskazini na Kusini. Magonjwa kama vile COVID yamekuwa yakisumbua ulimwengu.
The storms of life do not on a grand scale, though and everyone
Dhoruba ya maisha si lazima ionekane kwa ukubwa huo, lakini inamkumba kila mmoja wetu, kila mmoja wetu katika namna binafsi.
personal level. The storms of life create havoc, see worry, anxiety, fear,
Na dhoruba ya dunia inaleta wasiwasi, mgogoro na sononeko kwa mwanadamu,
experience major depression.
na inafanya mtu afike katika kuwa na msongo mkubwa.
Why the worldwide sales of antidepressants have
Ndio maana imefikia mahali katika ulimwengu wanasema ya kwamba zimetumika dola bilioni 12 kwa ajili ya dawa za kuondoa msongo.
billion dollars. In fact, the World Health Organization predicts that by 2030,
Kwa hakika, Shirika la Afya Duniani linasema kwamba mwaka 2030 tatizo la msongo litakuwa tatizo kubwa zaidi duniani.
will be the single biggest cause of. And it makes me want to ask ourselves tonight,
Na hivyo inatuelekeza kuuliza swali,
can we successfully
twawezaje kufanikiwa kupata amani
the storms of life? In the midst of the storm?
katikati ya dhoruba? Usiku wa leo ninakualika kufungua katika Marko sura ya 4
I invite you to turn Mark 4, verses 35.
kuanzia mstari ule wa 35 hadi 38.
On the same day, evening had come, he said to them, "Let us cross over to the other side."
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke ng'ambo.
Now, when they had left the multitude, he took him along in the boat, as and other little boats were also with him.
Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye.
And a great storm arose. The waves beat on the boat so that it was full of water.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
But he was in the stern, asleep on a pillow.
Naye mwenyewe alikuwa hapo amelala katika shelter, amelala juu ya mto. Akawaamsha akawaambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Usiku wa leo
I want us to explore how we can weather the storms of life.
nataka tupitie jinsi gani twaweza kupitia katika mawimbi.
First of all, we need to understand that the storms of life are inevitable.
Kwanza nataka niwakumbushe ya kwamba mawimbi ya maisha hayakwepeki.
A few of visiting Israel
Siku chache zilizopita nilipata bahati ya kutembelea kule Israel, na moja ya kitu kilichonivutia kilikuwa ni lile ziwa la Galilaya.
was the lake. The Sea of Galilee is an unusual body of water,
Hili ni ziwa ambalo si la kawaida sana, ni dogo tu, ni kilomita 20 kwa urefu, kilomita 10 kwa upana, lakini mita 45 kwenda chini kina chake.
small, meters long, 11, but it is meters deep, 100 meters below sea level.
Lakini
Because the Sea of Galilee is below sea level and is surrounded
kwa sababu ile bahari ya Galilaya iko chini ya usawa wa bahari
to fierce storms, see waves that can
na imezungukwa na milima, ni rahisi kuona mawimbi makali katika bahari.
Storms on the Lake of Galilee are inevitable.
Mawimbi katika bahari ile ya Galilaya hayakwepeki.
It's also true in our lives, whether we like it or not.
Lakini pia ni kweli katika maisha yetu kwamba tunapenda au hapana, sisi sote
All of us will have to go to the storms of life.
lazima tupitie katika mawimbi ya maisha.
And parcel of the human character.
Hii ni sehemu ya maisha yetu.
This should not surprise us.
Hii haipaswi kutushangaza.
Jesus himself has declared in John 6,
Yesu mwenyewe anasema katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari 33 kwamba katika dunia hii mtakuwa na matatizo.
At risk of being accused of being pessimistic, I need to tell you
Kabla sijawa kama vile ni king'ang'anizi ya kwamba hakuna shida inayoweza kutokea, nataka niwaambie mawimbi hayakwepeki.
they are unavoidable. None of us
Hakuna hata mmoja wetu ambaye atayaalika matatizo, lakini yenyewe huja bila kualikwa.
uninvited. Not only are the storms of life inevitable,
Si tu kwamba mawimbi ya maisha hayakwepeki, lakini pia hayatabiriki.
predictable. Can be calm 1 minute
Yaweza kuja katika dakika moja na baada ya dakika moja ya utulivu.
that the storm would have descended on Jesus.
Unajua mawimbi haya inashangaza kwamba yalifika kwa Yesu pia,
He had been pleasant and tranquility rested upon the
mahali ambapo palikuwa na utulivu muda mfupi tu uliopita, lakini upepo mkali ukaja na mawimbi yakawa yakiwatikisa katika bahari.
darkness overspread the sky, and the waves swept right down the line 34, and a fierce tempest burst upon the lake.
Hii ilikuwa ni shida pale baharini.
37 declares, great windstorm arose.
Mstari wa 37 unasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Friends, the storms of life
Marafiki zangu, mawimbi ya maisha
by surprise become unannounced, unexpected.
yanakuja kwa kutushangaza wakati mwingine. Yanakuja bila kutangazwa, bila kutarajiwa.
We find ourselves in the midst of a terrible
Dakika moja tunaweza kuwa katika amani, lakini dakika moja tumefika na mawimbi.
one knock on the door, call,
Kubisha kumoja, simu moja inayopigwa, kumtembelea daktari kwa mara moja, tunaweza tukajikuta tumezungukwa na mawimbi yasiyoelezeka.
and we find ourselves surrounded fierce Friends, allow me to tell you that the storms of life
Marafiki zangu, hebu niruhusuni kusema ya kwamba dhoruba haziepukiki, lakini pia nataka niwaambie wakati mwingine haziwezi kutatuliwa.
are predictable, but I also want to tell you sometimes unsolvable. We also need to know that the storms of life can be
Tunatakiwa tujue ya kwamba mawimbi haya ni mawimbi ambayo ni tata na yanachanganya.
disconcerting. Encounter are of our own.
Kwa hakika wakati mwingine yako mawimbi ambayo isha sisi wenyewe, pengine kunywa pombe kwa wingi.
Too heavily, if we develop,
Ikiwa tunakunywa pombe kwa wingi, tunaweza kupata matatizo ya kiafya.
we don't study at school, we should not be upset.
Ikiwa hatukusoma vizuri, tunaweza tukashindwa katika mitihani.
And if we drive recklessly, we should not feel sorry for ourselves.
Kama tunaendesha vibaya, tusipaswe kushangaa ikiwa tutajikuta katika ajali.
This seems to be quite logical
Hii ni mambo ya kawaida tu ya kimantiki ambayo yaweza kutokea kwa sababu ya sisi wenyewe tulivyofanya.
of our own. Hosea 8, verse 7, that when we sow,
Lakini ndio maana Hosea 8 mstari 7 asema, kwa maana wao hupanda upepo na watavuna tufani.
we shall reap. There are some storms in life which are difficult to explain,
Yako mawimbi ambayo ni magumu kuyaeleza katika maisha,
that we go through, not because we are living contrary,
si kwa sababu tumeishi vibaya,
because we are following God's will.
lakini wakati mwingine kwa sababu tumefuata mapenzi ya Mungu.
35.
Tunaposoma katika Marko 4 mstari 35, Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
When evening had come, let us cross. Friends, let me ask you a question.
Marafiki zangu, hebu niwaulize swali.
Who told the disciples to cross over?
Nani aliyewaambia wanafunzi waruke waende ng'ambo ya pili? Alikuwa ni Yesu mwenyewe.
And yet, the disciples encountered a storm just
Na bado wanafunzi wakakumbana na mawimbi wakati wanavuka mto kwenda ng'ambo ya pili, ingawa alikuwa na Yesu.
some tonight who are going through a storm and you are asking yourself, what did I do wrong?
Wakati mwingine kuna watu ambao wanapitia katika mawimbi na wanajiuliza, kwani nimekosea nini?
Deep inside that you have not created.
Lakini ndani yao wanashawishika ya kwamba hakuna chochote walichofanya kibaya kinachosababisha wapite katika mawimbi.
And yet they faced the
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatii maagizo ya Yesu, lakini ndipo wakati huo huo inatokea ya kwamba wanakumbwa na dhoruba.
that we are exempt of problems,
Yaani kufuata maelekezo ya Mungu haina maana ya kwamba huwezi kukabiliana na dhoruba.
have an easy life.
Si tu kwamba ukifuata maisha ya Kikristo utakuwa na maisha rahisi.
Waters.
Si kwamba bahari itakuwa imetulia.
We cannot expect only open doors, green lights.
Hatuwezi kutarajia ya kwamba mara zote kutakuwa na milango iliyoko wazi, mataa ya kijani, anga la bluu, maisha yenye afya.
Does not be wealthy and the stories of Job, the stories of Moses, of of and so many others.
Hapana, tunaweza soma habari juu ya Ayubu, soma juu ya Daniel na juu ya Petro, juu ya Paulo na wengine wengi.
Their storms in one way
Ingawa waliishi maisha ya kumpendeza Mungu, nyakati fulani walipita katika mawimbi.
that we should never forget.
Lakini kila kiko kitu kimoja ambacho lazima tusisahau.
On Christ's presence in the midst of our storm.
Tutaweza kukumbana na mawingu na mawimbi mabaya, lakini tukiwa mbele ya uso wa Yesu.
Of life sometimes unsolvable, they stop us by their certainty, ability, and their purpose.
Wakati mwingine tunatikiswa kwa uharaka wake na nguvu yake, lakini mawimbi ya makali yaweza kutukumba katika maisha.
And
Lakini tusisahau ya kwamba bado tunapaswa kumtegemea Yesu Kristo kutupitisha katika mawimbi.
we can depend of our to picture the scene.
Hebu piga picha hii.
The ship is rocking and reeling, the waves are lashing by the holy
Bahari, meli inayumba katikati ya mawimbi na inatishika kabisa.
threatening to engulf it. Those seasoned fishermen are now frightened and helpless.
Na hapa wavuvi hawaogopi, wanaogopa sana.
When the storms of life come,
Unajua mawimbi ya maisha yanapotujia
bring with them fear,
yanaleta hofu, yanaleta maswali mengi.
pain. That night was not only on the Sea of Galilee,
Na usiku ule swali lilikuwa kubwa pale Galilaya.
in the heart of the disciples.
Ingawa mawimbi yalikuwa makali pale Galilaya, lakini zaidi sana yalikuwa katika mioyo ya wanafunzi hawa.
On the stern, asleep on a pillow,
Wakati Yesu amelala katika, Biblia inasema naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Akawaamsha akamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
That this was not a question.
Unajua hii swali hapa,
It was an accusation.
unajua hili halikuwa swali, lakini ilikuwa ni shutuma.
Accusing Jesus,
Walikuwa wanamshutumu Yesu kwamba amekuwa mzembe, kwa hajali.
why have into that
Kwa nini umetuleta katika hali hii?
situation of perishing?
Je, hujali ya kwamba tunaangamia?
There are at least three good reasons
Unajua ziko kama sababu tatu
disciples should not have panicked.
ambazo zaonesha ya kwamba walipaswa wasiwe na hofu.
They had Jesus promised that they were going to the other side.
Walikuwa na ahadi ya Yesu kwamba wanaruka wanakwenda ng'ambo ya pili.
When Jesus promises something,
Na kila mara wakati Yesu anapotoa ahadi yake, ahadi yake inatimia.
our Lord does not promise us an easy trip.
Bwana wetu hatoi ahadi akaacha kuitimiza,
Always guarantees us sure.
lakini daima anahakikisha ya kwamba watu anaowaongoza wanafika ng'ambo ya pili salama. Si tu kwamba wanaanza safari, lakini wanafika salama.
Was with them.
Lakini Bwana alikuwa pamoja nao. Kwa hivyo walikuwa hawana sababu ya kuogopa.
We see his power at work, demonstrated in so many miracles.
Alikuwa amejifunua kwa miujiza mingi.
Think that the Lord Jesus would drown with them?
Lakini je, sasa Bwana atawaacha wapate kuangamia?
Finally, they could see that Jesus was perfectly at peace, even,
Lakini hatimaye walimuona ya kwamba Yesu alikuwa na amani hata katikati ya dhoruba.
and yet they became fearful and cried out,
Lakini bado wakaogopa, wakasema, Bwana, je, hujali?
how often
Ni mara ngapi
do we react like the disciples?
tunakuona mwitikio kama huu wanafunzi wa Yesu, tukifikiria kwamba tuko peke yetu katikati ya bahari?
Are on our own of the storm. Why are you allowing this sickness? Don't you see that?
Kwa nini Bwana unaruhusu ugonjwa?
Why this grief?
Kwa nini unaruhusu maombolezo?
The person I love the most.
Kwa nini unaruhusu mtu afe ambaye ninampenda?
Why this loss? I have to provide for.
Kwa nini unaruhusu nikose kazi wakati mimi ndiye ninayelisha familia yangu?
Why this rejection? Why do you allow my children to be so rebellious?
Kwa nini unaniacha nikataliwe? Kwa nini unaruhusu mwanangu aweze kuwa mkaidi?
Behind every why
Nyuma ya swali hili ya kwa nini, hili limejaa shutuma dhidi ya Mungu mwenyewe.
against God,
Lakini bado Mungu anajali.
He does care. Our Lord is not indifferent.
Mungu sio mzembe.
Promise In Isaiah,
Anatuahidi katika Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza na wa pili, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu.
do not fear.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakuharikisha. Uendapo katika mto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Will not leave you.
Hata kuacha, hata kuacha.
Forsake of your storm.
Katikati ya mawimbi unayokabiliana nayo, waweza kumtegemea.
So far, we have discovered the inevitability or the
Tumegundua ya kwamba dhoruba haziepukiki.
we have seen the unpredictability
Tumeona ya kwamba hazitabiriki.
of the storm. We have seen the unsolvability or the
Tumeona ya kwamba wakati mwingi haziwezi kutatuliwa.
we have also seen
Lakini tumeona pia ya kwamba Yesu akiwepo katikati ya mawimbi anatuliza.
presence. So this brings us section.
Na hii inatufikisha katika hatua yetu ya mwisho ya ujumbe wetu wa leo.
How to find peace.
Namna gani twaweza kuwa na amani katikati ya dhoruba?
The storm was raging and the waves were breaking over them.
Wakati dhoruba imekuwa kali, lakini Marko 4:6 akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
29,
Upepo ukakoma, kukawa shwari
a great calm
na kukawa na utulivu mkubwa.
that so terrified these men posed no problem.
Unajua watu hawa walikuwa wamepata tatizo kubwa na wamekuwa na wasiwasi mkubwa kiasi kwamba walihitaji neno moja tu.
Hallelujah.
Haleluya.
But listen to Jesus' question,
Lakini sikiliza, kwa swali la Yesu wanafunzi,
are you so fearful? Why are you so afraid?
kwa nini mmeogopa hivi? Kwa nini mna hofu kiasi hiki?
Was the disciples' problem
Tatizo la wanafunzi wa Yesu lilikuwa nini?
the storm
Je, lilikuwa ni dhoruba? La.
was their lack of
Ilikuwa ni ukosefu wa imani.
danger.
Tatizo kubwa, hatari kubwa haikuwa dhoruba, lakini ilikuwa kutokuamini.
The waves, the greatest danger, unbelief. Instead of looking to Jesus, at the power of the storm,
Badala ya kumwangalia Yesu, waliangalia nguvu ya mawimbi, waliangalia ukubwa wa mawimbi, waliangalia msukumo wa mawimbi.
of the boat, and usually we are not.
Na kwa kawaida sisi si bora zaidi.
Our greatest problems are not around us.
Tatizo letu kubwa sio lile linalotuzunguka, ni tatizo lililoko ndani yetu.
As human beings, we can sometimes be so forgetful.
Kama binadamu, wakati mwingine tunasahau ya kwamba tumemwona Yesu.
They had seen Jesus. Always, they had seen him.
Walisahau ya kwamba wamemwona Yesu, wamekuwa pamoja na Yesu.
And how
Wamesahau ya kwamba alikuwa akitoa pepo, alikuwa akiponya.
so confident. And friends, this reminds me,
Katikati ya bahari walikuwa wanaogopa. Hii inanikumbusha ya kwamba kila mmoja wetu hapaswi kuogopa mambo yajayo, kama tukikumbuka vile ambavyo Mungu ametuongoza nyakati zilizopita.
should not fear for the future. How God, you are here tonight.
Kama unakumbuka uko hapo usiku wa leo, hii ni kwa ajili ya neema ya Mungu.
You are here tonight.
Kama unasikiliza ujumbe huu, hii ni kwa Bwana amekupatia neema usiku wa leo. Hii
You need Jesus.
ndio maana unamhitaji Yesu.
God is in control.
Mungu anatawala.
God is all powerful. He is all wise. He is all good.
Mungu ana nguvu zote, ana hekima yote. Mungu ni mwema na ameahidi ya kwamba hatatuacha, na ndio maana tunapaswa kumwamini.
Leave us. Trust in him. It is no problem for him.
Mawimbi kwetu sio tatizo lake.
And even if sometimes he would allow the storms to continue, he promises that he will be
Ikiwa wakati fulani ataacha mawimbi yatukumbe, ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi.
He will give us the strength in the midst of our trials, hope in the midst of
Atatupatia nguvu wakati wa majaribu, atatupatia tumaini wakati wa kukata tamaa, atatupatia nguvu wakati wa udhaifu, atatupatia pumziko wakati wa maumivu, atatupatia furaha wakati wa huzuni. Kwake kuna nguvu, yeye atosha.
He is sufficient for us.
Neema yake inatosha. Tukienda nyuma katika Injili tunaona ya kwamba walipokuwa katika bahari, mawimbi haya ingawa yalikuwa mazito, lakini tatizo kubwa lilikuwa katika mioyo yao.
Their heart. The disciples whispered among themselves,
Wao wanafunzi walinong'onezeana wakiambizana ya kwamba Ni nani huyu ambaye hata mawimbi yanamtii?
the wind and The sea obey him? You could ask yourself,
Ni nani huyu? Labda hili ndio swali tunaweza kuuliza.
is he a prophet?
Je, huyu ni nabii mtakatifu?
Is he a moral teacher?
Je, huyu ni mwalimu wa maadili?
Ask the prophet Isaiah in Isaiah 9 verse 6.
Je, huyu ni mtabibu? Je, huyu ni mwanamapinduzi wa amani? Twaweza kuiuliza Isaya sura ya 9 mstari wa 6, asema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
John the Baptist
Muulize Yohana Mbatizaji, atakuambia ya kwamba siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
9, And he will tell you in Colossians 1,
Muulize Paulo katika Wakolosai 1 mstari wa 16, atakwambia kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo nchini, vilivyoonekana visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au vya usultani au vya enzi au vya mamlaka, vitu vyote viliumbwa na njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Rafiki yangu, Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. He is in control of every
Yeye anatawala kila kitu, kila wimbi.
wave, every believe.
Ukiamini kwake ataweza kutuliza kila bahari.
Who is he?
Yeye ni nani?
Someone wrote a century ago that contrary to the laws of life,
Mtu mmoja aliandika karne iliyopita, alisema hapa yuko mmoja anayekwenda,
was real,
yeye alikuwa ni maskini, yeye alikuwa ni maskini.
possessed neither wealth nor influence.
Yeye hakuwa na umaarufu.
In infancy,
Yeye hakuwa na umaarufu, lakini alikuwa ni mfalme.
puzzled doctors. In manhood, he ruled the course of nature,
Katika ujana wake aliwashangaza wanafalsafa,
the sea to sleep.
lakini alifanya bahari ikatulia.
He healed the multitudes without
Aliponya wagonjwa bila kutumia dawa, lakini pia hakuchukua fedha yoyote.
for himself. Perhaps all the libraries of the world
Alikuwa na elimu, hakusoma shule, lakini alikuwa na elimu kubwa, na vitabu vya dunia hii vyaweza kuandikwa maktaba zote, lakini habari zake,
about him. For more songs than all
hakutunga wimbo, lakini nyimbo nyingi zimeimbwa juu yake. Hakwenda chuoni, lakini shule zote zikiwekwa pamoja haziwezi kueleza uzuri wake.
the schools put together, psychiatry, and yet
Hakusomea udaktari wa akili, lakini yeye ameponya wagonjwa wengi kuliko wagonjwa wote waliowahi kuponywa.
and gone. The names of
Maarufu, watu wengi maarufu wamekuja wameondoka, lakini yeye umaarufu wake haujaondoka.
multiplies more and more.
Yeye anazidi na kuzidi.
They mocked him yet he still lives. His enemies could not destroy him.
Maadui zake wasingeweza kumwangamiza, lakini yeye ndiye Bwana.
He stands at the highest pinnacle of heavenly glory, God,
Anasimama juu katika utukufu akimtangaza Bwana.
by worshippers and feared as the risen personal Christ.
Watu wanamwabudu. Yeye ndiye sababu pekee ya wokovu wa mwanadamu.
Who?
Ni nani huyu? Yeye ni nani?
He is the master of the sea.
Yeye ni Bwana, ni Bwana wa bahari, ni Mwokozi wetu anayeishi.
He is a living savior to those who want to hear, to those who are fearful.
Yeye kwa wale wanataka kusikia,
He says, I am the resurrection.
anawaambia mimi ndimi ufufuo.
Who are hungry,
Wale wenye njaa anawaambia mimi ndimi mkate wa uzima.
he says, I am the bread. To those who are perplexed and don't,
Wale ambao wana mashaka anawaambia mimi ndimi njia.
I am the way. To those who are stressed and anxious,
Wale ambao wana msongo anawaambia njooni kwangu ninyi nyote mlio msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
unto me. I don't know about but God has been good to me.
Sijui wewe unafikiria nini, lakini Bwana amekuwa mwema kwangu.
3 years ago,
Aliniokota miaka mingi iliyopita na kubadilisha maisha yangu.
I know
Ninamfahamu, najua ni mwema.
He's been the answer.
Amekuwa jibu katika maswali yangu.
He's been the peace all my difficulties.
Amekuwa amani katika hofu zangu zote.
Strength.
Amekuwa nguvu katika udhaifu wangu.
He's the sun,
Yeye ni jua linaloangaza katika giza. Yeye ni mkate kwa wenye njaa. Yeye ni maji kwa wale wenye kiu. Yeye ndiye awezaye kutuliza kila upepo.
He is a father, a friend,
Yeye ni baba kwa wale wasio na baba. Yeye ni mama kwa wasio na mama. Yeye ni anajali wasio na nyumba. Yeye ni rafiki kwa walio wapweke, anajali.
strength to the weary
Yeye ni nguvu kwa wenye hofu
and the weak.
He liberates the captives
Yeye anaokoa waliofungwa, anawakomboa mateka na kuwafunga, na anawapa kwa wafungwa wa matumaini.
of hope. Have no rival. There is none like him.
Hakuna wa kulingana naye, hakuna ambaye anaweza kushindanishwa naye, hakuna kama yeye.
Compare. This evening, if you are going storm,
Jioni leo, kama unapitia katika dhoruba ya maisha, aweza kukupatia faraja.
he can ease. If it is a storm of sorrow,
Kama ni dhoruba ya dhambi,
your soul, if it
aweza kukuweka kuwa huru.
debt and set you free,
Kama ni huzuni inayokukumba, aweza kukupatia furaha, aweza kukupatia amani.
bring peace of the storm.
Katikati ya dhoruba ana uwezo wa kukupatia amani. Rafiki yangu,
What are you going to do?
Utafanya nini?
To trust in him?
Je, utamwamini yeye? Je, utaamini ujumbe huu?
Are you
Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Je, utasema ndio Bwana, ninakuamini, ninakukubali, ninapenda kuweka matumaini yangu kwako?
put my faith in you?
Je, hiyo ndio shauku yako?
I just pray that as you are going through,
Ninakuombea ikiwa unapita katikati ya dhoruba, yuko Yesu anayetaka kukupatia ushindi.
that Jesus will be the one in charge
Yeye atatawala maisha yako, atakusaidia kila siku ya maisha yako, atakuwa pamoja nawe, atakupatia amani, ataleta amani katika moyo wako.
you every day to peace to your soul.
Usiku wa leo, rafiki yangu, ninakusihi
I'm asking you to commit your life to Christ.
utoe maisha yako kwa Yesu.
Be the best
Hiyo litakuwa maamuzi mazuri.
or
Haya yatakuwa maamuzi ya maana unaweza kufanya. Waweza kuinamisha
trust in him. And if that is your decision,
kama hiyo ni maombi yako, na kutaka sasa uinamishe kichwa chako ili tuweze kuomba.
together.
Tuweze kuomba. Hebu tuombe.
Father, we thank you that in the storms of life,
Baba, tunakushukuru kwamba katika dhoruba tunaye Yesu Kristo kama Mwokozi wetu.
as our Savior. And I pray tonight, we commit our lives,
Na naomba usiku wa leo tunapokabidhi maisha yetu kwako, utupatie amani, utupatie amani katika mioyo yetu.
you bring peace. Thank you and we praise you.
Asante sana, tunakusifu Bwana kwamba wewe ni Mwokozi wetu.
You are Savior. It is in your name.
Ni katika jina lako, jina lako la pekee ambalo tumeomba. Amen.
Dear friends, it has been a pleasure and a joy.
Marafiki zangu, imekuwa furaha yangu kushirikiana na wewe Injili katika jioni ya leo.
By God's grace,
Naamini kwamba kwa neema ya Mungu
with us tomorrow.
tutakuwa pamoja nasi kesho tutakapokuwa tukiendelea na mfululizo huu.
Series.
Mungu akubariki.
Bless you.
Mungu akubariki.